Mpendwa msikilizaji na mtazamaji wa Hope Channel, nikukaribishe tena katika kipindi hiki cha Taa ya Miguu Yangu, tunapoendelea kujifunza kutoka katika neno la Mungu. Kabla hatujaendelea, nikukaribishe tumuombe Mungu atuongoze tunapojifunza. Mungu wetu mtakatifu, muumbaji wetu mfalme, tunakushukuru sana kwa upendo uliotukirimia nafasi ya uzima hata sasa. Tunapotafakari kutoka katika neno lako na kujifunza, tunaomba Roho wako atuongoze. Tumeomba hivyo katika jina la Yesu, amina. Mpendwa mtazamaji wa Hope Channel, katika kipindi hiki cha Taa ya Miguu Yangu tunaendelea kujifunza juu ya kitabu cha Ufunuo wa Yesu Kristo. Ufunuo wa Yesu Kristo ni ufunuo ambao ameuleta kwa kanisa lake katika nyakati za mwisho, na katika kitabu cha mwanzo kabisa cha kitabu hicho kinachoitwa Ufunuo, unaposoma kwenye kile kifungu la tatu anasema hivi: heri asomaye na wao wayasikiao maneno ya unabii huu na kuyashika yaliyoandikwa humo, kwa maana wakati u karibu. Kitabu hiki cha Ufunuo kimefunuliwa na kina jumbe nyingi za wakati wa mwisho ambazo Mungu alikusudia zilifikie kanisa lake la wakati wa mwisho, na miongoni mwa watu wanaoishi katika nyakati za mwisho ni sisi. Na sasa tunapojifunza kitabu cha Ufunuo tunapata ujumbe wa mwisho kabisa wa kanisa la Mungu la wakati wa mwisho. Tumekuwa tukijifunza hatua kwa hatua, na sura ya kwanza tuliimaliza, tukaanza sura ya pili ambayo imebeba vipindi saba vya makanisa, tukiwa tumekwisha jifunza baadhi ya makanisa, na somo lililopita tulikuwa tunajifunza juu ya kanisa katika kipindi cha Pergamo. Pergamo ni mji katika nchi ya Uturuki ambao ndani yake kulikuwa na kanisa, na Mungu alipokuwa anataja makanisa haya alikuwa anachukua tabia ya eneo husika kama kipindi maalum cha wakati wa kanisa lake katika kipindi cha wakati fulani. Na leo tutaendelea kujifunza juu ya mlolongo wa makanisa haya ambayo Mungu ameyaletea hizi jumbe kupitia kitabu hiki cha Ufunuo. Na leo tunajifunza juu ya kanisa la Thiatira. Thiatira ni kanisa ambalo lilikuwa katika mji wa nchi ya Uturuki, miongoni mwa yale makanisa saba ambayo yameonyeshwa kwenye kitabu cha Ufunuo sura ya kwanza kwamba Yesu anapeleka ujumbe kwa makanisa hayo. Kitu ambacho nikukumbushe ni kwamba haya makanisa sio makanisa mbalimbali, ni kanisa moja lakini katika eneo fulani. Sasa katika mji wa Thiatira kulikuwa na kanisa la Mungu, lakini lililoathiriwa na tabia na tamaduni za watu wa Thiatira kama ilivyokuwa Pergamo, Efeso na Smirna. Na katika kanisa hili la kipindi cha wakati wa Thiatira, tunaposoma kwenye kitabu cha Ufunuo sura ya pili na lile fungu la 18 hadi fungu la 29, tunapata ujumbe ufatao kama ninavyosoma hapa. Nasema, na kwa malaika wa kanisa lililoko Thiatira andika, haya ndiyo anenayo mwana wa Mungu, yeye aliye na mambo na macho yake kama mwali wa moto na miguu yake mfano wa shaba iliyosuguliwa sana. Na yajua matendo yako na upendo na imani na huduma na subira yako, tena kwamba matendo yako ya mwisho yamezidi yale ya kwanza. Fungu la 20 anasema, lakini nina neno juu yako ya kwamba wamrithia yule mwanamke Yezebeli, Yeye ajiitaye nabii na kuwafundisha watumishi wangu na kuwapoteza, ili wazini na kula vitu vilivyotolewa sadaka kwa sanamu. Nami nimempa muda ili atubu, wala hataki kutubia uzinzi wake. Tazama, nitamtupa juu ya kitanda, na hao wazinio pamoja naye wapate dhiki kubwa, wasipotubia matendo yake. Nami nitawaua watoto wake kwa mauti, na makanisa yote watajua ya kuwa mimi ndiye achunguzaye viuno na mioyo. Nami nitampa kila mmoja wenu kwa kadri ya matendo yake. Fungu la 24 anasema, lakini nawaambia ninyi wengine mlioko Thiatira, wowote wasio na mafundisho hayo, wasiozijua fumbo za Shetani, kama vile wasemavyo, sitaweka juu yenu mzigo mwingine, ila mlicho nacho kishikeni sana hata nitakapokuja. Na yeye ashindaye na kuyatunza matendo yangu hata mwisho, nitampa mamlaka juu ya mataifa, naye atawachunga kwa fimbo ya chuma, kama vyombo vya mfinyanzi vipondwavyo, kama mimi nami nilivyopokea kwa Baba yangu. Nami nitampa ile nyota ya asubuhi. Yeye aliye na sikio na alisikie neno hili ambalo Roho ayaambia makanisa. Ujumbe huu kwa kanisa la Thiatira, kama ambavyo umeenda kwa makanisa yale mengine ya Efeso, Smirna na Pergamo, ni ujumbe unaotoka kwa Yesu Kristo, yeye ambaye macho yake ni kama mwali wa moto yanayotazama na kugundua kila kitu hata ndani ya moyo wa mwanadamu. Miguu yake iliyosuguliwa kama shaba. Yesu, utakumbuka kwenye sura ya kwanza tuliona Yohana alipomuona, alimuona akiwa na sifa mbalimbali, na hiyo ni moja ya sifa inayotajwa kwamba alionekana kwa muonekano huo. Sasa huo ujumbe unapokuja, una ujumbe wa onyo, lakini pia ukiwa una ujumbe wa pongezi kwa watu walioishi katika kipindi hiki. Thiatira ni kanisa la Mungu katika kipindi cha kuanzia mwaka 538 hadi mwaka 1565 baada ya Kristo. Yaani baada ya Kristo kuja duniani, akazaliwa, akaishi, akafa, akafufuka na kupaa mbinguni, miaka ilipoanza kuhesabiwa mwaka 1565 ndiyo hatima ya kipindi cha kanisa hili la Thiatira, lakini kilianza mara tu baada ya kipindi cha Pergamo kukoma. Kipindi cha kanisa la Pergamo kilianza mwaka 313 mpaka mwaka 538. Na kama tulivyojifunza, ni miongoni mwa kipindi kigumu, kwa sababu ndicho kipindi ambacho ukengeufu uliinuka na watu wakaabudiwa badala ya kuabudiwa Mungu wa mbinguni. Na hata sheria zikatungwa za kuabudu wanadamu, na mfalme wa mji ndiye aliyeabudiwa badala ya Mungu wa mbinguni. Na vipindi hivi vinapotajwa au makanisa haya yanapotajwa, yanawakilisha vipindi. Kwa mfano, hiki ni kipindi kirefu sana. Ni kipindi kirefu sana katika miongoni mwa makanisa tuliyokwisha jifunza, na yamkini hata makanisa yatakayofuata. Kanisa ambalo limekuwa na kipindi kirefu sana ni hili la Thiatira ambalo ni takribani miaka 1027. Unaweza ukaona katika kipindi hiki ambacho kimeanza wakati wa unabii wa Danieli sura ya 7, utaona kipindi hiki ni kirefu kama sehemu kubwa kabisa ya unabii ya siku 1260 umechukuliwa ndani ya kanisa hili la Thiatira. Ukisoma kile kitabu cha Danieli sura ya 7 na lile fungu la 25 anasema, naye atanena maneno kinyume chake aliye juu, naye atawadhoofisha watakatifu wake aliye juu, Naye ataazimu kubadili majira na sheria, nao watatiwa mikononi mwake kwa wakati, nyakati mbili na nusu wakati. Hiki kipindi kinachotabiriwa katika kitabu cha Danieli sura ya 7, kama tulivyojifunza wakati tunamalizia kujifunza kanisa katika wakati wa Pergamo, kwamba ndipo kipindi hicho kilipoanza, kimeendelea sana katika wakati wa maisha ya kanisa la Thiatira, kanisa ambalo limewakilishwa na Thiatira katika kipindi cha miaka hiyo 1027. Katika kipindi hicho chote unabii huu ulitimizwa kwa sehemu kubwa. Ni unabii ambao ulikuwa umetabiriwa ya kwamba ufalme uliotabiriwa kwenye sura hiyo ya Danieli sura ya 7, ukianzia fungu la kwanza ukaendelea, utaona Danieli anawaona wanyama wanne na anawataja, lakini unaposoma fungu la 17 linasema ya kwamba hao wanyama uliowaona sio wanyama kama wanyama, bali ni wafalume watakaotokea duniani. Lakini unaposoma kuendelea mpaka fungu la 23, yule mnyama wa nne anakuwa wa kutisha na wa ajabu sana, ambaye zinazuka pembe 10, na katika pembe zile 10 inazuka pembe moja ndogo inayoshusha pembe tatu, na hatimaye inanena maneno makuu ya makufuru. Na maneno hayo yanayonenwa ndiyo hayo yanayonenwa kwenye kitabu cha Danieli sura ya 7 fungu la 25, anasema naye atanena maneno kinyume chake aliye juu. Mungu anasema hivi, huyu mfalme yeye atasema kinyume chake aliye juu, naye atawadhoofisha watakatifu wake aliye juu, naye ataazimu kubadili majira na sheria. Kwa wakati anasema atabadili majira na sheria, nao watatiwa mikononi mwake kwa wakati na nyakati mbili na nusu wakati. Huu ni unabii ambao ulitabiriwa na Danieli, lakini unatimia kwa sehemu kubwa katika kipindi hiki cha kanisa la Thiatira, kanisa ambalo lilianza mara tu baada ya kipindi cha kanisa lililoteswa sana la Pergamo, mpaka ikafikia mfalme Konstantini alipoangalia kwamba kadri watu wanavyouawa ndivyo wanavyojitokeza wengi kumcha Mungu wa mbinguni. Basi shetani akamtumia mfalme huyu kuleta marithiano katika kanisa la Mungu. Yaani akaongoka na tulipokuwa tunajifunza somo lililopita tuliona ya kwamba uongofu wake ulikuwa ni kama namna fulani ya igizo, maana hata ubatizo aliobatizwa sio ule ubatizo uliosemwa katika Biblia. Yeye ndiye muasisi wa ubatizo wa kunyunyiziwa maji. Akiwa mfalme akanyunyiziwa maji na akahesabiwa kama Mkristo, lakini kusema kweli hakubatizwa, na kitendo kile kikafanya wengi waliokuwa nyuma yake na watu wengine wakafata mtindo ule ule wa kuamini, na kanisa likafurika watu ambao hawajaongoka, na kitendo kile kikafanya maridhiano mengi yakafanywa na kuingizwa ndani ya kanisa, hata mapokeo yakachukua nafasi ya neno la Mungu. Kumbuka ndicho kipindi ambacho hata Biblia ilipigwa marufuku. Wasomaji waliosoma ni wale tu waliokuwa makasisi na makuhani wa wakati huo, maana idhaniwa ya kwamba watu wakisoma Biblia wanachanganyikiwa. Na sasa ili wasichanganyikiwe, basi viongozi wao wa kidini ndio wasome Biblia kwa niaba yao na wawaongoze kuisoma, ili wasirudie katika kipindi kile ambacho watu wanakuwa na imani iliyodhaniwa ya kwamba ni itikadi kali, kiasi ambacho hata walipokatazwa kwa upanga hawakukubali. Sasa kipindi cha kanisa la Thiatira kinatimiza unabii huu kwa sehemu kubwa, maana unabii huu unasema ya kwamba ataazimu kubadili majira na sheria, nao watatiwa mikononi mwake kwa wakati na nyakati mbili na nusu wakati. Huu nabii unapozungumzia wakati, nyakati mbili na nusu wakati, Biblia kuna wakati fulani inatumia neno wakati kuwakilisha mwaka. Kama utasoma kile kitabu cha Danieli sura ya 4 fungu la 16, utaona wakati Nebukadreza alipokuwa amemuasi Mungu, amejivuna, amejiinua, ameuvaa ushetani katika ufalme wake, Mungu aliamuru aende akafinyangwe upya, aende awe polini kwa nyakati saba.
Na nyakati saba zile zinazotajwa ni miaka 7 aliyokwenda porini akaishi kama mnyama. Hatimaye aliporudi alikuwa anatangaza ukuu wa Mungu, maana alikuwa ametiishwa chini ya uongozi wa Mungu. Sasa huyu mfalme tunaposoma kisa chake kinatuambia juu ya habari za wakati Mungu anapotumia neno wakati au nyakati kuwakilisha mwaka. Sasa anaposema kwa nyakati mbili na kwa wakati nyakati mbili na nusu wakati, ana maana ya wakati ukiwa na maana ya mwaka mmoja, nyakati mbili miaka miwili, na nusu wakati kwa maana ya nusu mwaka. Ukichukua kiunabii ukajumulisha hiyo miaka, utaipata miaka mitatu na nusu. Miaka mitatu na nusu inatajwa hapo kwa maana ya mwaka mmoja wakati wa kwanza, nyakati mbili miaka miwili, na nusu wakati ni nusu mwaka. Sasa ukichukua miaka hiyo mitatu na nusu kwa mpangilio wa Biblia wa mwaka kuwa na siku 360, ukazijumulisha utapata siku 1260. Hizi siku 1260 kiunabii, ukisoma kitabu cha Ezekieli sura ya 4 na lile fungu la 6, kuna wakati Mungu anapozungumzia siku ana maana ya mwaka, kwamba siku inaweza ikawakilisha mwaka. Kwa hiyo hii ni miaka halisi ya kiunabii 1260 ambayo kanisa la Thiatira linasafiri ndani ya hizo siku, zinaitwa siku za kanisa wakati wa zama za giza, wakati ambapo ilitolewa marufuku ya ibada kwa Mungu wa mbinguni, wakati ambapo ukweli ulichanganywa na uongo. Na kipindi hicho kanisa hili limesafiri ndani yake kwa miaka 1027. Utaona ikibaki tu miaka 200 kama 30 na kitu kukamilisha kipindi hicho kilichokuwa kimetabiriwa kwenye kitabu cha Danieli sura ya 7. Ni kanisa lililowakilishwa na farasi wa kijivujivu katika Biblia. Ukisoma kitabu kile cha Ufunuo sura ya 6 na lile fungu la 8, utaona anasema kwamba ukianzia fungu la 7 anasema, na walipoifungua muhuri ya 4, nikasikia sauti ya yule mwenye uhai wa 4 akisema, njoo. Fungu la 8 anasema, nikaona natazama farasi wa rangi wa kijivujivu, na yeye aliyempanda jina lake ni Mauti na Kuzimu akafuatana naye, nao wakapewa mamlaka juu ya robo ya nchi, wauawe kwa upanga na kwa njaa na kwa tauni na hawayani wa nchi. Ukiona mwanzo wa historia inayotajwa katika kipindi hiki cha Thiatira, ni kipindi ambacho unabii ulitimia huu wa Danieli sura ya 7, na ni kipindi ambacho ukweli ulichanganywa na uongo. Farasi wa kijivu, kijivu ni rangi inayokuja baada ya kuchanganya rangi nyeusi na rangi nyeupe. Utakumbuka ya kwamba wakati tunajifunza juu ya kanisa la Pergamo, Pergamo ni kanisa lililowakilishwa na farasi mweusi. Farasi mweusi wakati wa giza, wakati marufuku zilipopigwa za kuabudu katika siku ya ibada ya siku ya 7 na kweli za Biblia kufatwa. Lakini kadri watu walivyozuiwa kumwabudu Mungu, waliendelea kumwabudu bila kujali kifo wala mauaji yoyote, na ndipo ikatengenezwa sistimu ya maridhiano, na Konstantini akazuia mauaji, akaleta uhuru wa ibada, lakini akaingiza taratibu zingine nyingi zilizokuja kusababisha ukweli uchanganyike na uongo. Mapokeo ya wanadamu, mapokeo ya mila na desturi zikaingizwa kanisani, na zilipoingizwa kanisani zikachanganywa na ukweli wa neno la Mungu, zikatengeneza rangi mbili, nyeusi na nyeupe. Kuna ukweli kidogo, kuna weusi mwingi, kuna uongo mwingi, na kitendo hicho kikatengeneza hiki ambacho tunaona farasi anayejitokeza ni kijivu, kwa maana ya ukweli uliochanganywa na uongo. Kwa kuwa tunajifunza kanisa la Mungu katika likiwakilishwa na kanisa lililokuwa Thiatira, Na hili sio kwamba ni kanisa la Thiatira, lakini ni kanisa lililokuwa katika mchakato wa kipindi cha miaka hiyo 1027. Ni vizuri tukajua historia kidogo ya huo mji wa Thiatira. Thiatira ina maana ya kafara ya toba. Kafara ya toba ni kafara ambayo inatolewa, lakini mtu anapokuwa katika hali ya kutubu inabidi ajitoe muhanga na kupoteza baadhi ya vitu alivyo navyo. Thiatira ulijulikana sana kama mji wa biashara, na raia wa mji huu walikuwa maarufu sana kwa biashara. Na watu wa Thiatira walitumia mfumo wa kuungana kufanya matamasha mbalimbali. Ni watu ambao kwa nini kanisa linafananishwa na watu na mji huu wa Thiatira? Tabia na taratibu na tamaduni za Thiatira ndizo zinazochukuliwa, mazingira ya mtindo wa maisha ndio unaochukuliwa na unaonekana katika kipindi chote hiki cha kanisa la Mungu la wakati huu unaoitwa Thiatira. Na ni kanisa ni mji ambao ulitumia mfumo wa kuungana kufanya matamasha mbalimbali, kufanya sherehe mbalimbali, kufanya harusi, kufanya maziko. Watu walifanya muungano wa vyama, muungano wa vikundi na mambo mbalimbali, na hata kufanya matambiko, kufanya ibada katika mahekalu ambayo mara nyingi ziliambatana na zinaa pamoja na anasa nyingi. Kwa hiyo ni mji uliokuwa una taratibu zake za maisha, na hizo taratibu zilikuja kuonekana na kutumiwa na serikali ya wakati huo kama kuwaunganisha watu kuwa kitu kimoja. Watu wakaunganishwa katika matamasha ya michezo. Leo unaweza kuona michezo ilivyopewa nafasi ya kwanza, hasa mpira wa miguu, jinsi watu wanavyounganishwa katika vilabu mbalimbali, jinsi watu wanavyoelekezwa kuwekeza mawazo yao katika hamasa ya tamasha la michezo ya aina hiyo. Watu wa Thiatira walikuwa na tabia kama hizo. Sherehe zao zilikuwa za miungano, walitengeneza mambo ambayo yaliwaunganisha kusaidiana katika sherehe hizi, kusaidiana katika mazishi, kusaidiana katika matambiko, na kusaidiana na hata baadhi ya ibada zao zilikuwa ibada za muungano. Na kadri tutakavyojifunza utakuja kugundua ya kwamba kanisa ambalo ni la wakati tunaoishi nayoitwa Laodikia limebeba sifa zote, na unaweza kuona hata hizi zilizokuwa wakati wa Thiatira zinajitokeza sasa. Utaona watu wakiungana katika miungano mbalimbali, watu wakiungana katika matamasha mbalimbali, watu wakiungana. Na unaona leo tuko katika kipindi ambacho hata dini zimeungana na zinaungana katika ibada na mambo mbalimbali ya kiitikadi. Kwa hiyo mfumo huu wakati wa mji wa Thiatira ndio uliotumika katika kipindi cha kanisa la Thiatira. Walikuwa na mfumo wa biashara uliowataka wajiunge pamoja kwenye vikundi vidogo vidogo, kwenye vyama na mashirika ya kibiashara. Ndiyo ilikuwa tabia ya mji wa Thiatira, yaani mji ambao watu wa pale walikuwa maarufu, maana walitengeneza ushirika wa mashirika mbalimbali, vyama na vikundi mbalimbali. Kama unavyoweza kuona leo watu katika vikundi mbalimbali. Ni mfumo uliowahi kujitokeza wakati wa kwenye mji wa Thiatira, na kanisa katika kipindi fulani lilipitia katika mazingira ya namna hiyo. Mfumo huo wa kibiashara uliwafanya watu wengi wafanikiwe kwa kuungana, na kwa sababu ya muungano walijiwekea sheria zilizowafanya wawe katika mazingira fulani ya kutimiza azima yao katika vyama au katika vikundi vyao au katika mashirika hayo. Na wale ambao hawakufata sheria za ushirika huo wa vikundi au vyama au mashirika hayo ya kibiashara walitengwa kutoka kwenye ushirika wa vikundi na vyama na mashirika kwa kuwekewa vikwazo vya kiuchumi. Watu walioonekana ya kwamba sasa hawafanyi vizuri walitengwa na hivyo vyama na kutoka kwenye hayo mashirika na vikundi mbalimbali. Mpendwa msikilizaji, unaweza ukaona leo Mfumo huo nao ukija katikati ya wa kipindi chetu tunachoishi, watu wakiungana katika vikundi mbalimbali, vikundi ambavyo vinawaunga katika mfumo wa kufanya biashara pamoja, vikundi ambavyo vinawaunga pamoja katika namna fulani ya kusaidiana. Utaona leo vikundi mbalimbali vya kusaidiana wakati wa maafa na misiba mbalimbali au mazishi na maziko. Utaona vikundi vya sherehe, leo sherehe nyingi zinazofanywa utaona zinatengenezewa kamati, vile ni vikundi. Hili limewahi kujitokeza na limekuja kutumiwa na serikali ya wakati huo kuondoa Ukristo halisi, maana iliweza kunyima mtu haki ambaye hakutimiza matakwa ya kikundi, chama au shirika alilojiunga. Na katika kipindi hiki cha kutoka kwenye mji huu wa Thiatira, ndipo hata ushirika ulijitokeza kila mahali, na hata Wakristo wa wakati huu walipaswa kujiunga kama shirika, waungane kama shirika. Na sasa ushirika wa mtu ulitegemea jinsi anavyotimiza matakwa na makusudi ya muungano huo wa kiibada. Na ule muungano wa ibada, mtu aliyeonekana ya kwamba hakufuata taratibu zilizoazimiwa na wengi, basi angeweza kutengwa na kutolewa katika ushirika huo, kitendo ambacho kilifanya watu waliobaki baada ya kuwa imepigwa marufuku ya ibada ya Mungu wa kweli. Maana katika mwaka 538 mpaka mwaka 1798, hiki ndicho hicho kipindi cha unabii wa miaka mitatu na nusu au siku 1260, kipindi ambacho kanisa la Kirumi ambalo lilikuwa na serikali inayotawala lilipiga marufuku ibada ya siku ya saba, ibada ambayo ilikuwa ni ibada ya tangu enzi za Biblia ilipigwa marufuku na watu wakapewa kura ya kuanza kuabudu siku ya kwanza ya juma. Na kipindi chote hicho hata cha miaka 1027 watu walilazimishwa kuabudu katika siku ya kwanza ya juma badala ya siku ya saba ambayo Mungu alikuwa ameiweka. Kumbuka ya kwamba Wakristo walitakiwa sasa kuwa waaminifu, na hapa walilazimika kujitoa na wengine kutoa kafara ya toba, kwa maana ya kupoteza hisa za ushirika, mali zao na haki zao zingine kwa sababu tu ya kumtii Mungu. Kipindi hiki cha mfumo kipindi hiki cha kanisa wakati za zama za giza, watu walilazimika kutubu kwa gharama ya hali ya juu. Kuna wengine walijikuta wameingizwa kwenye vikundi, lakini wakagundua vikundi vile vinawapeleka kumwacha kabisa Mungu wa mbinguni. Iliwalazimu kufanya toba ya kafara. Toba ya kafara inayotajwa ni ile toba ambayo inamlazimu kutoka bila kujali vile atakavyovipoteza. Kuna wengi waliokuwa wameingizwa kwenye ushirika hata wa kishirikina. Kuna wengine walikuwa wameingizwa kwenye ushirika ambao walipokuja kugundua walijikuta ni lazima wafanye toba, lakini toba itakayowagharimu. Kuna wakati unaweza ukajikuta umeenda mbali sana kwa kufanya mkataba, na ule mkataba kuja utanzue, labda ukubali kupoteza kila kitu ulicho nacho. Kuna wakati fulani nilishuhudia mtu mmoja aliniambia ya kwamba ukishindwa kulipia hiki, na ilikuwa ni mnada fulani ulifanywa na benki, alafu manager akaniambia, unajua ukishindwa kulipia kama mapatano yalivyokuwa, sio tu kwamba utapoteza hii nyumba ambayo imenunuliwa, lakini utapoteza na kile ulichoweka na mnada upigwe upya. Yaani kuna wakati unajiweka kwenye mkataba ambao ukiamua kutoka ni lazima ugharimike kupoteza vile ulivyo navyo. Ndicho kilichowasibu Wakristo wa wakati huu. Wakati fulani vyama hivi vilikuja katika namna ambayo waliona ni vitu vya kawaida vya kuwasaidia, lakini walikuja kukuta vinawapeleka mbali sana. Na sasa iliwalazimu ili kumtii Mungu watoke kwa kuacha hisa zao zipotee, kuacha mali zao zipotee na haki zao zingine ziteketee. Ndio maana ukisoma kitabu kile cha Ufunuo Sura ya pili na lile fungu la 19 anasema kwamba nayajua matendo yako na upendo na imani na huduma na subira yako, tena kwamba matendo yako ya mwisho yamezidi yale ya kwanza. Tofauti na vipindi vingine vya makanisa, hili kanisa lilikuwa na watu ambao pamoja na kwamba walipoteza hata haki zao, wakapoteza hisa zao katika mashirika hayo, lakini waliamua kufanya matengenezo kadri walivyoona wanakwenda mbali na mapenzi ya Mungu. Hawakuwa wengi sana, lakini wale wachache walioamua kumtii Mungu waligharimika kwa kiasi hicho. Ndio maana Mungu anasema ya kwamba nayajua matendo yako unayoyatenda, najua upendo wako na imani ulio nayo kwangu, na huduma na subira yako, jinsi unavyosubiri katika wakati mgumu, tena kwamba matendo yako ya mwisho yamezidi yale ya kwanza. Yaani ilifika mahala ambapo kanisa hili lilisimama katika wakati mgumu. Ni wakati ambapo vikwazo viliwekwa vya kiuchumi. Kwa wale wote waliokuwa wanang'ang'ania kumwabudu Mungu kwa mtindo ambao unafata neno la Mungu bila kufata taratibu na mapokeo yaliyoingizwa, basi iliwalazimu kuishi katika mazingira magumu hata ya kupoteza vitu vyao, wakati ambapo wengine waliteswa, wakauawa, wengine waliangamizwa, na sheria za nchi zilikuwa zinaruhusu kufanya hivyo kwa wale ambao hawakutaka kufata mfumo uliokuwa umewekwa wa utawala wa enzi hiyo. Kumbuka ya kwamba ilikuwa ni wakati marufuku zimewekwa za mtu kufuata hiari yake katika ibada. Ndio maana hiki kipindi kinaitwa ni kipindi cha zama za giza. Ni kipindi ambacho watu wengi sana waliuawa kwa sababu ya imani. Ni kipindi ambacho watu wengi sana walikufa kwa kudanganywa. Yaani walikuwa wanaishi na dhana ya imani au dhana ya kumcha Mungu wa mbinguni, lakini wakiwa wamepotezwa kutoka kwenye kweli. Kumbuka ya kwamba ni wakati ambapo mapokeo yaliingia kanisani kwa wingi kuliko neno la Mungu, na watu wakafatishwa mapokeo badala ya neno la Mungu lililokuwa limepigwa marufuku. Hiki ni kipindi ambacho hata Biblia zilikusanywa zikachomwa moto ili kwamba zibaki tu kwa makuhani na watu waliokuwa wanaongoza ibada. Ni kipindi ambacho Biblia ilikuwa adimu, watu walibaki na simulizi kwamba iliwahi kuwa hivi na hivi. Ni kipindi ambacho watu walizuiwa kuabudu kulingana na dhamiri zake, wakaabudu kulingana na mfumo uliokuwa umewekwa. Sasa kitendo hicho kikafanya Mungu awasifu na kusema ya kwamba wale wachache waliokubali kumwabudu Mungu katika kipindi hiki kigumu, basi walikuwa na subira, walikuwa na imani ya kweli, walikuwa na upendo wa dhati, upendo ulioonyesha matendo ya haki. Mtu anaamua kuacha hisa zake zote kwa sababu tu kwamba hizo hisa zimeelekea mkondo ambao umefarakana na neno la Mungu. Mtu anaamua kuacha haki zake zote. Kuna wengine walinyang'anywa hata viwanja vyao, kuna wengine walinyang'anywa hata mashamba yao, kuna wengine walinyang'anywa vitu vyao muhimu vya kuwasaidia kuishi, lakini walikubali na wakaendelea kuishi. Ndio maana anasema ya kwamba matendo yao ya mwisho yamekuwa zaidi ya yale ya kwanza. Maana mtu anapoingia katika mkataba, mtu anapoingia katika mfumo huo, anaingia akiwa ana dhana ya Ukristo, lakini anajikuta anazama, anazama na kwenda mbali zaidi, basi inabidi atoke kwa gharama, na hiki kikafanya Mungu awasifu. Lakini analeta onyo, Mungu analeta onyo katika kipindi hiki cha kanisa. Analeta onyo kwenye lile fungu la 20 hadi fungu la 23, anasema lakini nina neno juu yako ya kwamba wamuridhia yule mwanamke Yezebeli, yeye ajiitaye nabii, na kuwafundisha watumishi wangu na kuwapoteza, ili wazini na kula vitu vilivyotolewa sadaka kwa sanamu. Nami nimempa muda ili atubu, wala hataki kutubia uzinzi wake. Tazama, nitamtupa juu ya kitanda, na hao wazinio pamoja naye wapate dhiki kubwa wasipotubia matendo yake. Nami nitawaua watoto wake kwa mauti, na makanisa yote watajua ya kuwa mimi ndiye achunguzaye viuno na mioyo, Nami nitampa kila mmoja wenu kwa kadri ya matendo yake. Onyo linalokuja kwenye kanisa hili la Thiatira ni kwamba limetumia mfumo wa mwanamke huyu anayeitwa Yezebeli. Mwanamke huyu anayeitwa Yezebeli, kama tulivyojifunza katika somo lililopita kuhusu Pergamo, kwamba kulikuwa na watu waliokuwa wanaitwa Antipa, ambao Biblia inasema ya kwamba waliuawa hata mbele ya madhabahu. Hawa Antipa si watu au mtu, lakini walikuwa si mtu mmoja, sio jina la mtu, lakini ni watu au kundi la watu waliopingana na kile kilichokuwa kimeazimiwa na uongozi wa wakati huo. Yaani, na tulikuja tukaona ya kwamba anti na maana ya kupinga, lakini pa iliwakilisha papa, kwamba watu waliopingana na papa aliyekuwa ametangaza ya kwamba ibada itoke siku ya saba iende siku ya kwanza ya juma. Sasa watu wale walisimama imara, na kwa kipindi cha kwanza, kwa sababu ni sheria ya mfalme, kumbuka ya kwamba alikuwa na kofia ya kidini na kofia ya kisiasa kama mtawala wa dunia. Na kipindi hicho sasa, yeyote aliyepingana na sheria hiyo ya mfalme aliuawa, na wakawaua na wakawaua, lakini kadri wanavyowaua ndivyo walivyozidi kuongezeka. Sasa kama vile ambavyo jina hili Antipa lilitumika kuwakilisha watu ambao walikuwa wanamwamini Mungu na wanapingana na kile ambacho mfalme wa wakati huo anataka mwanadamu ndiye aabudiwe. Mfalme wa nchi ndiye aabudiwe badala ya Mungu wa mbinguni. Vivyo hivyo Yezebeli anapotajwa hapa anawakilisha sio tu kwamba ni yule Yezebeli wa zamani, lakini anawakilisha kanisa. Kanisa ambalo limevaa katika kipindi hiki cha wakati wa Thiatira na wakati wa Pergamo, au kipindi cha miaka hii kuanzia mwaka 313 na kuendelea mpaka 538, alafu ikaendelea mpaka mwaka 1568. Ni kipindi ambacho marufuku hiyo ya ibada ya kumwabudu Mungu katika siku ya saba iliendelea, na hiyo marufuku ikafanya watu wa Mungu wateseke. Na kwa sababu ni miaka mingi, unajua miaka 1027 ni vizazi vingi. Ni vizazi ambavyo wazee walikufa, wahenga wakafa, wakazaliwa vijana. Watu walikuwa tu wanaridhishana hisia ya kwamba yuko Mungu mbinguni, lakini hata mahala pa kusoma hapapo, Biblia zilishachomwa na utaratibu wa ibada uliowekwa ni mwingine. Waliobaki wachache kama Waldensia wamejificha milimani. Kwa hiyo ilikuwa ni wakati mgumu sana. Sasa Yezebeli anayetajwa hapa kwamba tatizo kubwa lililokuwa ndani ya kanisa la kipindi hiki kilichowakilishwa na jina la Thiatira ni kwamba walirithia matendo ya Yezebeli. Matendo ya Yezebeli ambayo yaliwaelekeza watu kwenye ibada ya sanamu, waliwaelekeza watu kwenye uzinzi. Uzinzi unaotajwa hapa ni uzinzi kwa maana ya ibada. Badala ya kumwabudu Mungu wa mbinguni, ikaabudiwa miungu au akaabudiwa Mungu au mfalme aliyekuwa ameidhinishwa ya kwamba ndiye anayepaswa aabudiwe. Na kama ambavyo Yezebeli sio mzaliwa wa Israeli, na hata anapotajwa kwenye mfumo au wa kipindi hiki cha wakati, ana maana ya watu waliojiingiza kanisani, sio watu waliomwamini Mungu katika ukweli, sio watu wa Kristo wa kweli, lakini wameingia na hila zao na sasa wanapotosha na kuleta mapokeo maovu. Najua Yezebeli ukifuatilia na ni historia yake utagundua ya kwamba yeye hakuwa Muisraeli, lakini Ahabu aliyekuwa mfalme wa Israeli alikiuka sheria za nchi ya Israeli, akaenda akamuoa Yezebeli. Na ukisoma kwenye kitabu cha Wafalme sura ya Wafalme wa kwanza 21 na lile fungu la 25, anatajwa kama mtu huyu aliyemleta Yezebeli, mfalme huyu Ahabu aliyemleta Yezebeli kama aliyejiuza. Maana anasema, lakini hapakuwa na mtu kama Ahabu aliyejiuza atende maovu machoni pa Mungu, ambaye Yezebeli Mkewe alimchochea. Huyu mke wake anayeitwa Yezebeli alikuja na tamaduni za kutoka katika nchi yao ya kipagani, akaja akawa anamchochea na wakajenga madhabahu. Na Mungu ukisoma kwenye fungu la 23 anasema tena, Bwana alinena habari ya Yezebeli akisema, mbwa watamula Yezebeli katika kiwanja cha Yezreeli. Na fungu la 24 anasema, mtu wa nyumba ya Ahabu afae mjini mbwa watamula, na yeye afae mashambani ndege wa angani watamula. Yaani ilifika mahala kwa sababu ya matendo ya huyu Ahabu kupitia mke wake anayeitwa Yezebeli ambaye Ahabu alimuoa. Ukisoma sura ya Wafalme wa Kwanza sura ya 16 ya kitabu cha Wafalme wa Kwanza, ukasoma kuanzia lile fungu la 31, anasema ya kwamba ikawa kama ingelikuwa neno dogo tu kuyaendea makosa ya Yeroboamu mwana wa Nebati, akamuoa Yezebeli binti Ethbaali mfalme wa Sidoni. Huyu alikuwa ni mfalme wa Sidoni na binti yake akaolewa, akaenda kumtumikia Baali, akamsujudia. Fungu la 32 anasema akamjengea Baali madhabahu katika nyumba ya Baali aliyoijenga huko Samaria. Yaani Ahabu alijiuzaje? Alikwenda akamchukua Yezebeli, alafu alipomleta Yezebeli akaja na miungu ya kwao, na Ahabu akaijengea madhabahu. Badala ya Mungu wa mbinguni kuabudiwa, ndipo ikawa inaabudiwa hii miungu ya Sidoni. Na hiki ndicho kilichofanyika katika kwenye kanisa lililoishi katika wakati huu unaoitwa wakati wa kanisa katika kipindi cha Thiatira, kwamba waliingia watu ambao Mungu hakuwa amewafanya kuwa manabii au watumishi wake, lakini wakaingiza mambo na ibada zikabadilishwa, madhabahu zikatengenezwa za ibada kwa ajili ya sanamu. Fungu la 32 anasema akamjengea Baali madhabahu katika nyumba ya Baali. Analiona likiwa watu waliojiingiza kwa mfano wa Yezebeli wakiwa wanaleta yale yale matendo ambayo Yezebeli aliyatekeleza. Na Yezebeli ni mtu ambaye alipoingia kwanza alijitahidi kuondoa ibada ya Mungu. Akaondoa ibada ya Mungu wa mbinguni, Mungu wa Israeli aliyekuwa anaongoza taifa la Israeli. Na sio tu kuondoa hiyo ibada, alifika mahala akawaua manabii. Akawaua manabii wote waliokuwa wanamtumikia Mungu, watu wote waliokuwa wanafundisha habari za Mungu akawaua. Kitendo hicho kikafanya Israeli ibaki bila watu wanaofundisha neno la Mungu. Na ukisoma kitabu kile cha Wafalme wa Kwanza sura ya 18 na lile fungu la 3 anasema Ahabu akamuita Obadia aliyekuwa juu ya nyumba yake. Na huyu Obadia alikuwa mwenye kumcha Bwana sana. Yaani katikati ya watu na marufuku nyingi hawakosi watu wanaomcha Mungu. Tena Obadia anatajwa katika kipindi hiki ambacho Ahabu amejengea miungu mingine ya dunia badala ya Mungu wa mbinguni. Yeye alikuwa anamcha Mungu sana. Na lile fungu la 4 anasema kwa kuwa ikawa Yezebeli alipowaua manabii wa Bwana, Obadia akatwaa manabii 100 akawaficha 50 50 katika pango, akawalisha chakula na kuwapa maji. Yaani huyu Obadia ambaye alikuwa anamcha Mungu sana, alikuwa hafurahii kinachofanywa na mfalme, maana mke wa mfalme anawaua watumishi wa Mungu, anawachinja, akawachinja karibu kuwamaliza. Yeye alichofanya, aliwachukua manabii 100 akawaweka kwenye mapango mawili tofauti na akawalisha katika kipindi chote cha miaka ile ya njaa, kipindi cha miaka 3.5 ambacho Eliya alikuwa ametangaza ya kwamba njaa lazima itatokea kwenye nchi ya Israeli kwa sababu Israeli imemwacha Mungu. Sasa hiyo ndiyo inafanya Mungu anasema umeyaridhia matendo ya Yezebeli Yule kahaba ambaye aliipotosha Israeli, mtu ambaye aliingiza ibada za miungu ambazo ziliwakengeusha wana wa Israeli kumwabudu Mungu wa mbinguni, mpaka ikafika madhabahu zikajengwa katika Israeli, yani Samaria, mahala ambapo watu walitoa kafara kwa miungu mingine ambayo sio Mungu wa mbinguni. Sasa ndiyo maana Mungu anasema ya kwamba ninachokuonya ni kwamba umeyarithia matendo ya Yezebeli. Vituko ambavyo Yezebeli alivifanya ndivyo umevifanya. Aliwaua manabii, na wakati fulani hata matengenezo yalipofanywa na Eliya akawaua manabii wote wa Yezebeli. Yezebeli alikuwa na manabii wengi kama 800 na zaidi aliyokuwa amewaweka baada ya kuwa amewaua wale manabii wa Mungu. Na unaweza ukaona jinsi shetani anavyofanya kazi hata sasa, kwamba anainua watu wanaofundisha neno la Mungu kana kwamba ni neno la Mungu, lakini wakilipotosha. Na ndivyo ilivyokuwa katika kipindi hiki. Sasa Thiatira inaonywa kwamba umeridhia, umechukua, umerithi mambo ya Yezebeli, na kitendo hicho kimekufanya sasa umekengeuka, umeacha ukweli, umepotoka, umekwenda mbali na mapenzi ya Mungu. Hicho ndicho ulichorithi. Maana Yezebeli inayotajwa sasa katika kitabu cha Ufunuo sio yule mwanamke, lakini mwanamke anayetajwa hapa kama Yezebeli ni kanisa, maana kanisa katika unabii linawakilishwa na mwanamke. Sasa kanisa lililopotoka likaamua kupotosha ukweli, kuondoa neno la kuingiza mapokeo badala ya neno la Mungu, linawakilishwa na Yezebeli katika eneo hili. Na kipindi hiki cha mwaka 538 mpaka miaka ya 1798, wakati ambapo pembe ndogo upapa ulipiga marufuku ibada ya siku ya saba, ukaingiza ibada ya siku ya kwanza ya juma na kupiga marufuku ibada ya kweli na kuleta mafundisho mengine ya umizimu, mfano ya ibada za wafu zikainuliwa. Ni kitendo hicho kilifanya matendo yale ya Yezebeli yaingie kanisani, na watu wakaanza kutambikia mizimu, watu wakaanza kuabudu sanamu, watu wakaanza kutoa kafara zao kwa miungu na wafu waliokufa zamani. Watu wakaanza kutoa sadaka kwa wafu. Na hii ni kupingana na neno la Mungu. Mtu anapokuwa ameinua umizimu kwamba watu waliokufa mahala fulani wanaishi, hicho huo ni uongo. Maana kwenye kitabu cha Mwanzo sema ya kwamba hakika mtu atakufa. Na sasa nyoka au shetani alipokuja akasema ya kwamba hakika hautakufa, ni hicho sasa ndicho kinachofuatwa katika kipindi hicho, kwamba watu wanaaminishwa ya kwamba watu hawafi. Mnapofanya ibada ya wafu ni kuambia watu ya kwamba watu hawafi, kitu ambacho si kweli kulingana na neno la Mungu. Sasa hayo yote yakaingia katika kipindi hiki cha kanisa likiwa chini ya marufuku ya ibada kwa Mungu wa kweli, ikiwa chini ya marufuku ya ibada ya mtu kuabudu anavyotaka isipokuwa kwa kufata utaratibu uliokuwa umeazimiwa na mwengi, na watu wakawa wanapiga kura wakiingiza mambo ambayo hayakuwa yanaendana na neno la Mungu, na kitendo hicho kikafanya kanisa la Mungu liteseke, kanisa la Mungu lihangaike. Sasa ndio maana nasema ya kwamba tatizo la kanisa hili ni kwamba liliridhia matendo ya Yezebeli, ibada iliyokuwa inafanywa hata na wale waliokuwa wanafikiri wanamwamini Mungu, kwa sababu muda mwingi walikuwa umepotea na vizazi vimekuja vingi, miaka 1000 na kitu ni mingi, basi walidhani kwamba ibada ni ya siku ya kwanza ya juma. Hata hawa waliokuwa wanaabudu wamesimama imara walikuwa wanaabudu katika siku ya kwanza ya juma, maana sabato ya siku ya saba ilikuwa imepigwa marufuku. Na kitendo hicho kikafanya sasa kwa muda mrefu sana watu wasahau. Kumbuka kwenye kile fungu la sura ya 7 ya kitabu cha Danieli fungu la 25 anasema ya kwamba ataazimu kubadili majira na sheria. Majira yanayotajwa hapa ni pamoja na siku ya ibada ilibadilishwa na sheria zikabadilishwa, sheria zikaondolewa, sheria ya pili ikaondolewa na mahala pake ikawekwa, ikasogezwa sheria ya tatu ambayo na Ilifanya watu wasione ubaya sana kuona sanamu kanisani, kitendo ambacho kilipelekea watu wadhani kwamba ibada ziko za aina hiyo, watu wadhani ya kwamba wanamwabudu Mungu wa mbinguni kwa mifano ya jinsi hiyo. Lakini ukisoma kule kitabu cha Ufunuo sura ya 2 na lile fungu la 24 kuelekea 27, anasema, lakini nawaambia ninyi wengine mlioko Thiatira, wote wasio na mafundisho hayo, wasiozijua fumbo za shetani, kama vile wasemavyo, sitaweka juu yenu mzigo mwingine, ila mlicho nacho kishikeni sana, nitakapokuja, hata nitakapokuja. Fungu la 26 anasema ya kwamba na yeye ashindaye na kuyatunza matendo yangu hata mwisho, nitampa mamlaka juu ya mataifa, naye atawachunga kwa fimbo ya chuma, kama vyombo vya mfinyanzi vipondwavyo. Asema kama mimi nami nilivyopokea kwa Baba. Anasema ya kwamba kwa wale wote walioko Thiatira, achana na Yezebeli, achana na wengine waliokuwa wamejiingiza wakaleta taratibu za ibada. Wale wote sasa waliobaki wanamcha Mungu. Wale wote waliobaki Thiatira, wale walio ndani ya Thiatira, anasema ya kwamba ingawa hamjui mafundisho yaliyopotoshwa, ingawa hamjui fumbo za shetani kama zilivyoletwa na shetani mwenyewe, sasa ninyi mshike sana hicho mlicho nacho, msikiache mpaka nuru itakapokuja. Ilifika mahala ambapo ilibidi Mungu awatie moyo wale walioshikilia sehemu ya ibada ya kumcha Mungu. Unajua mwanadamu, kama tulivyowahi kujifunza hapo nyuma, hisia zake au hulka yake ya ibada huwezi kuiondoa. Hakuna mwanadamu unayeweza kumfanya asiwe na ibada. Na kama hatakuwa na muabudu Mungu wa mbinguni, ni lazima apate kitu cha kuabudu. Yaani lazima hisia zake zimwambie ya kwamba kwa kufanya hivi atakuwa amevunja mwiko fulani, kwa kufanya hivi atakuwa yuko chini ya mamlaka fulani ambayo anapaswa kuinyenyekea. Na hii ni kwa sababu mwanadamu ameumbwa na hulka ya kuabudu. Sasa hawa ambao wanatajwa ya kwamba na ninyi mliobaki, ninyi nyote mliobaki Thiatira, ni wale ambao hata kama ukweli ulikuwa umepotoshwa, hata kama giza lilikuwa limeingia, maana hiki kilikuwa ni kipindi cha zama za giza, bado walikuwa wana hisia, hisia zao zinawaambia ya kwamba yuko Mungu mbinguni, wanamwabudu. Hata kama kuna mafumbo ya shetani yamewekwa, mafumbo kama hayo niliyoyataja, nimetaja kwa mfano fumbo la siku ya ibada. Watu wakafika mahala kwa sababu imepigwa marufuku kwa muda mrefu kabisa, miaka 1000 na kitu, wakadhani hii ndio labda siku ya ibada, wakaendelea kumwabudu Mungu kwa hisia za kwamba yuko mbinguni, lakini katika siku ya kwanza ya juma wakawa hawajui siku ya saba kwamba ndiyo siku ambayo Mungu aliiweka, na kitendo hicho kikawafanya wabaki na kaukweli hako. Unajua siku ya saba imekuja kudhihirika tena baada ya kipindi cha uhuru wa ibada, baada ya mwaka 1798, wakati ambapo uhuru wa ibada ulirejea tena, watu wakaanza kusoma Biblia. Kina Martin Luther wakagundua ya kwamba Biblia imeandikwa na imeonyesha kweli baadhi, na wakachochea watu kusoma tena Biblia. Biblia zikaanza kuchapwa na kuandikwa tena. Kumbuka hapo nyuma zilikuwa zimechomwa moto na kadhalika, lakini zikaanza kuandikwa tena zikinukuliwa kwa lugha mbalimbali, na watu walipoanza kusoma wakagundua ya kwamba Mungu ana sheria zake, na miongoni mwa sheria zake, sheria ya 4 na wataka wamwabudu katika siku ya saba, sio siku hiyo. Na historia ikafuatiliwa, ikagundulika ya kwamba historia inaonyesha kabisa kwamba siku ya kwanza ya juma iliwekwa, haikuwepo wala haikuwekwa na Mungu, lakini iliwekwa na mamlaka ya kiserikali na kidini iliyokuwepo. Watu wakaanza kurudi sasa kufuatilia ukweli. Sasa kwa sababu hiyo, hizo fumbo za shetani ambazo hazikujulikana kwao wakawa nazo tu, lakini kuna ukweli waliokuwa wamebaki nao. Na hizo fumbo za shetani zikiwemo ibada kwa wafu zilikuwa zinaendelea, na watu wakaaminishwa ya kwamba mtu akifa sio kwamba amekufa kabisa, kuna aidha amekwenda mbinguni au ameenda kuzimu. Hizo zikawa hivyo, na maombi yakawa yanafanywa kwa ajili ya wafu, kitu ambacho kilipelekea Hawa watu wawe gizani, lakini kadri watu wanavyosoma neno la Mungu linawafunulia ukweli jinsi ulivyo. Kwa kuwa muda huo ulikuwa mrefu, huo wa marufuku, takriban miaka 1027, baadhi ya watu waliokuwa wamebaki na hisia za ibada kwa Mungu aliye mbinguni walibaki wamesimama kwenye kweli hiyo, na hiyo kweli waliokuwa nayo Mungu aliwahesabia kwamba ndicho wanachoelewa. Maana Mungu anakuhesabia kulingana na uelewa ulio nao. Kumbuka Mungu anasoma moyo wa mwanadamu. Mungu aliwatia moyo washike kweli walizokuwa nazo mpaka watakapopata uhuru wa kupokea nuru zaidi. Mungu akawatia moyo ya kwamba waendelee kwa namna hiyo, hiyo ndio kweli walio nayo. Lakini ukisoma fungu la 28 anasema, nami nitampa ile nyota ya asubuhi, yeye aliye na sikio na asikie neno hili ambalo Roho ayaambia makanisa. Kwamba nami nitampa ile nyota ya asubuhi. Kama utakumbuka mpendwa msikilizaji, tulipokuwa tunajifunza Yesu akiwa na zile nyota saba zilikuwa zinawakilisha malaika ambaye tulijifunza habari zake, tukaona ya kwamba malaika anaweza kuwa mjumbe anayetumwa hata wa kibinadamu, kwamba anapotumwa kwa kusudi la Injili kupeleka habari njema ya wokovu, huyu anaweza kuwa malaika na ni nyota. Sasa hapa naposema ya kwamba ukivumilia, yani wale watakaovumilia katika kipindi cha mchakato huo, unakuja wakati ambapo Mungu atawapa nyota ya asubuhi. Ana maana ya kwamba atawainua watu, atainua malaika watu watakaokuja na ujumbe wa kweli, na ujumbe unaotarajiwa. Tutakapoendelea kujifunza utaona ni ujumbe wa matengenezo, watu watoke kwenye uongo wasimame kwenye kweli. Na mpendwa msikilizaji na mtazamaji, nikwambie tu kwamba historia ya kanisa la Mungu imepita katika vipindi na mchakato mbalimbali, lakini Mungu amekuwa akilisimamia kanisa lake na atalisimamia hata mwisho. Na sisi tunapaswa tusimame katika kweli, tusome neno la Mungu, tulielewe, hilo ndilo litakalotuweka huru. Nikualike tena tunapofika mwisho wa kipindi cha leo, tuombe. Baba mwema, Mungu wetu mtakatifu uketie juu mbinguni, tunakushukuru kwa neno lako ambalo umelifunua kupitia kitabu cha Ufunuo. Historia inaonyesha jinsi ambavyo umeongoza kanisa lako tangu lilipoanza na umeahidi ya kwamba utaliongoza hata mwisho wa wakati. Tusaidie kuelewa ukweli na kuufata ukweli ambao utatuweka huru na kututia moyo kwa ajili ya wokovu wetu. Bariki mpendwa msikilizaji, endelea kupatia nafasi zaidi. Tunaomba kwa jina la Yesu, amina.